Nisaidie namba yako simu ili tuwasiliana na nakueleza zaidi kwa nini nakufuatiliani.
Si kintu simu ami.
Je, yawezekana kwamba ka kintu simu kweli kulingamana ne biashara yako hendani? Ama ne hali ya maisha yamsukumaye kusekuwa na simu? Acha nimtavye ngia. Ni sawa, ila kuonaji keso masaa kama anano upatane vano tuwe zaidi.
Nareza, sikumanya kwamba mna miyuno. Nareza kama napata nakuja, kama sikuja damanya sikupata.
Lakini na imani unapata nafasi unakuja.
Si uhakika ami kuhusu ado.
Ni sawa. Ami naomba ruhusa nikie, ila tu vivichure kama ungekaa nyumbani udendo be kufarijika. Naomba nikuache.
Ni sawa, unakwenda salama dua.
Shukrani.
Haya.
Nikuchama mbona sikwambia jambo tyako kwangu tizidia kunitiza nachiaga na nafa.
Mtu mmoja tu kamshinda ni yani?
Waendeni angere hao.
Ah, bwana.
Aombani msamaha bosi kwa yeo. Saharudia tena.
Umanya kwamba kama sukumpate mtu yude vyakwemeshe vwe hatari sana. Mtu yude au ushahidi mwingine mzio sana juu yivo asu.
Wapo wengi dunia.
Yuno naye chena kaja na lombo ludingine yuno.
Sashoku.
Ndikunambia kwamba ami naye kesa upatane. Oh, jamani. Mwenye nawaza nibife kwenda nikanene.
Sinibalife.
Yuno naye kaja na dino.
Nikuja.
Siji nije ama nse kuja.
Sinijize. Sinibalife.
Haya, acha nareza.
Ahenda niji sipo kaona kumpate mtu. Ahenda niji.
Dodi, nimanya huenda makosa makuu sana, lakini vakwamba kuhenda kosa sio kosa, ila kugalia kosa ni kosa. Ekazi yako haihenda kwa udi na uvumba ili umpate mtu yude. Kwa kisaga nikoma samini no Dodi, naomba silaha. Ili kama upate silaha azo, hakuwa rahisi kumpate mtu yude. Nia Dodi yangu Dodi.
Ati silaha? Ami nafendeni mumkabe mtu yude mwehe pano. Kazi yao ni kazi rahisi sana, kama mkabe munihe pano, ami nimanye kiti kumuhende mtu yude.
Nkupata. Kuanzia sambi nino, yabidi ni ukwe makini sana. Upige doria kabisa. Uhakikishe mtu wako humkwehe bie mkono yako. Na nakuhakikishia ni kwamba dino haditimiza. Ni kujikakamua, uditimize dino kwa pamoja.
Sawa sana.
Kwaranaji?
Salama kadule kangu, kwaranaji?
Salama.
Yaani horo na raha maana sasa yo dino neni nikurifishwa. Haya. Kuja na fulusi.
Kuja na pesa ami yo dino. Pata mrugu wa shida ko nimsaidia.
Ha? Kwamba kukuja mapesa chana yao? Na ami kumanya matatizo kuja kwamba ami yanipata hapo yao kwamba chana kuja mapesa. Lakini mwanamke yuno kamba kahenda yuno. Una shida gawe?
Kwamba chana kuja mapesa awe. Kumanya kwamba nipite avya ami yawawe. Unanamba ami kuja mapesa.
Ni kosa zihendeka.
Sakuelewa kabisa, sakuelewa kabisa ami, haiwezekana, haiwezekana, haiwezekana. Ye mapesa.
Mapesa dani?
Hapana, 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 ni kwamba ye mapesa. Avi mambo yako kwamba kusaidia muntu. Kwasaidia wantu ngegawe, unasaidia aje wantu awe?
Nisamehe.
Umoja wa Mataifa unasaidia wantu.
Kwa hiyo mwamua jaji avyo.
Mtu wako hamkwehe.
Mwamwehe muntu pano. Ni sawa. Kama mwamwe style yao vyakwa vizuri sana. Na tayo kwa ni makini sana. Mwaza mkenda.
Sawa. Bosi ni wa yupi? Sasa bosi. Dami nilikuwa naomba nikasaga kokoneni ka pano kuti.
Oh, yote unaja kuingiza ngiza.
Na kuingiza ngiza.
Okay, sawa, shida dunshi.
Suna koka hapa mapesa wade kuja ni vanu.
Ni sawa, shida dunshi, vitabu dunshi. Shida. Za kutosha zo, ni mapaka chetulizia hapo za tosha.
Umoja wa Mataifa unasaidia wantu. Kwa nini dawa sasa unambia kwamba mkusaidia wantu? Kumanya kwamba ami kuna kule bani kuna ami nipata matatizo. Ami nikorofishwa. Na zaidi na mpaka saa zino sijakaba jaba. Jaba saa zino ami sijahwegwa. Jamaa udi kandaini, kanikorofisha karibu kupigana. Saa zino nge kusikia mna polisi. Kwa nambani ami kukuja na mapesa kwa nambia ngegami. Ye mapesa bana, hayawezekana.
Saidiana wede mapesa.
Hayawezekana ye mapesa.
Niende jida miskini pesa za ukuva, sikintu pesa he sikintu mapesa kabisa, hata shilingi 5 sikintu. Zote nipata mtu nimponya, nikwenda jida nisame.
Kwani zoweni, kwani zoweni, haiko kuwezekanani, kwani zoweni. Kila siku ami nikule na dadi maneno awe, kwani zoweni, hayawezekana ino.
Nisamehe.
Haiko kuwezekanani, nakusamehe jami awe, he? Kila siku ami nikule na dididi. Haiko kuwezekanani bana.
Nisamehe sagali achena, kuanzia kesho nakwehe mapeni.
Bosi.
Hashidi dunshi, pesa zifo. Pesa zifo.
Sawa. Bosi. Acheni. Bosi, unaniagia mapesa ano bosi.
Sasa mi yote jabana kabani. Kila siku nikwambia dadi, ha? Lakini wewe, hebu gia kizimu wako, gia kizimu wako. Kila siku nikubila dadi, ami, kila siku nikubila dadi.
Mpaka nachoka.
Zainab, Zainab, rafiki yangu.
Poa, mfanya nini huyo jamani? Kaa hapa. Pumzike.
Asante rafiki yangu.
Niambie jipya. Ama ni yale yale?
Yale yale tena, mwanamume wa kunibunda kila siku. Nimechoka. Mwanamume hana jipya. Yale yale tu ya kunibunda kila kukicha.
Wewe nawe, kila siku ni hilo. Nakwambia achana naye, umemgandaganda. Mapenzi gani hayo kupigana kila siku?
Wengine waingie. Ehe, mrugu, wara. Nani mrugu?
Nani?
Unakaa tu? Na miaka mingi?
20.
Sasa nifanye nini rafiki yangu? Mimi nampenda, nifanyeje sasa?
Yaani kula wewe. Ani mpaka jaba wamnunulia wewe, jamani, we nawe kuwa.
Nampenda, sasa nitakuwa mpaka lini? Nakwambia nampenda mwenzio, nampenda. Ndio maana nafanya kila kitu kwa ajili yake.
Siku nyingine utafika pale mlangoni nikufukuze nao mambo yako. Huna jipya. Kila siku ukija ni hilo, nimepigwa, nimepigwa. Utajauliwa pale.
Unifukuze tena?
Nitakufukuza.
Sasa ukinifukuza nitaenda kwa nani tena mimi rafiki yako?
Itabidi nikufukuze maana angalia, angalia hadi vile anakufanya. Ah, jamani.
Jamani, shoga yangu kufungwa na tena minguo jamani.
Ehe, niambie sasa nikusaidieje? Shida yako ni gani?
Gari ya mikweli jana nigwa pikipiki, pata ajali. Fungu mkononi ni kama kufura. Nipata dawa ni mia, lakini tasambiwa maumivu sana.
Reba. Kwa hiyo kwamba kugwa jana na pikipiki?
Nilikuwa na pikipiki jana.
Kugwa saa nyi?
Saa kama saa 11.
Sasa mwa shida sana ni. Kugwa hangu saa 11 kwa kuja saa 8 zini. Siku ya pili kwa kuja hospitali. Sasa mi hapo ilikuwa kwa shida kusaidia
hichi. Ujue rafiki yangu, sijapenda. Mambo ya kufungana nywele tena mimi sijapenda ujue.
Kama hujapenda ndo umwache. Kila siku kupigwa wewe. Haya, pumzika hapo ili ukapigwe tena. Na shughuli za kufanya kwa ndani mwenzangu, naenda kufanya.
Haya. Hata rafiki yangu kada kunishuka. Kuhendaji mambanano. Be pumzike kachuchu hanu, nikeleche na akanihure, maana bila shaka karibuni anihure. Haya.
Mtu kaunyura kachuchu afu madawa.
Sasa kunyururwa kuji kwamba ukreki kwa nyururwa ni kama kuongeze shida zaidi.
Sawa, nimekosa kunyurura.
Haya, wende kutoka togeda.
Oi, oi, Amdo.
Ni afadhali nikuone. Wewe niambie bana.
Kama kaja nimwambie ama ya, yeo yacha. Kwanza, njukuja kweli unono. Nikaa muda mlela sana vano, naona ni mahonda wanawake wengine. Lakini siko kumwonani.
Ama nyumbani kwake vya matatizo si nipate kwakwe.
Haya niveodho. Ejana kude awe kuonekana na ebosi kamba akakupigia simu lakini kukumguya simu na kalalamika sana kuhusu emtude ambao kwamba ukimuba ukimchoa. Je, una dipi aweja kunambia?
Sacho wadokwambia na sawa kwamba mifano nikaa kama fano na akili zangu mimi mwenyewe kwanza henjo kaivano simama jave unaweza ukanipea elevani sikodiba hapana.
Sawa, kama vya mengi ya kupula. Elevan kaya.
Ama mumewe kamzuia. Kwa kwani amua kumsubiria, acha niwe na uvumilivu wakomba lombolo jure hadi ahitaji haraka. Ama isipo kabade kanipima ni imani aikaniona ni amesiko kumuonani.
Jure, jure wako sijauona bade, acha nikusifie. Ikucha mambo na sikwambia, jambo tyako kwangu tizidia, kunijiza najiaga na nafwa. Wapo wengi wanopie dunia, amo kwako jamo dizidia, sashwa kukumamata mamata ado sinijize sinibalife mwezio ni kujama kujama ado sinijize sinibalife mwezio ni kujama kujama.
Nambie.
Ukaa
Nikaa.
sasa sawa kwamba janami ntara makusudi kuja kudepe mkuu sawa ni vile tu ami nilikuwa namfuatiliani jamaa yude pararawe jamaa yude nimfuatilia sana
Karibu.
Na jamaa yude kutaja kwamba ni daktari
Awe kumanyaje kumanya?
manede ko kwamba jamaa yude nijua kwamba ni daktari niwasikia bado wakulani wezi.
Namnaga daktari nkuze lombolo.
Nodhofate.
Kude hospitali mwanangu kashiona mneno hekushuhani asukuno mjini.
Hashwa sana kude walai.
Kudani mwa enjoy ni.
Asiko enjoy kisaga kude.
Kude nukabile kitu kizunguka kuno kizungukia kuno mwezi usia zangiani asikuno mjini lazima hukoroge mjengo.
Isitoshe Hata unaweza uende siku ukaambiwa hata vikazi mjengo.
Mjengo. Sasa kuona kama hiyo dina nyuma off asa kindofu bwana.
Sawa, hiyo ndio haofu lakini
Magura tarehe 1 ebeni mshamwezi.
Lakini niwaeleze kisaga kuhusu kude disadvantage ya kude asu.
Bali disadvantage yako kuchanganya disadvantage ya maisha ngako.
Kwa wao vyani gafi.
Hata yani aone changamoto. Edina zile ambazo hapitia ni kude.
Changamoto.
Kude hospitali. Dina.
Sasa kude shida kude ambayo hapitia ni ukweli kude pesa mpaka ukae mwezi na fano kaika hii unasota sana. Kiasi kide ke pesa ni chuchu sana. Alafu ufika kama tarehe kama 15 kude yakuwa hakudawa hasoli sasa pia naso hasotani.
Sasa kunambia kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 vyako kutisa kweli kutisa tayari.
Zasia kwa sababu kumanya fano baada ya mwezi kuma skintu program skintu kazi nyingine ambayo nategemea needed. Sasa vyakuwa na kopani madeni vyakuwa na hani mabili na kopani bia maduka kama nje nipatie mwezi ude pesa ze mwezi vyakuwa na alifani kude na alifani madeni ya
Kwani havi kintu allowance ide?
Mbona kunuzalawa siku kwamba hamjasoma.
Avya mwalimu hade ambao hukodisha bade moja we sasa vya mano mano fulani akakanambia.
Bahati yakwe wallahi bilahi ningekuumiza fano fano wallahi haki ya Mulungu.
Yani kiujumla kwanza kude unashuha sana.
Vyakwa siku zote kukaya kwaze kukaya bade kitikide vyakwa kwashuha ni mongo.
Lakini wantu sisi chelewa kuja na magura, lakini magura ide kufika saa 5, kufika saa 5 ni kwe sana.
Kweli, lakini sometime vyaka vikawa na jamu, esava si vyakwa ya juu sana.
Sasa huvula mpaka saa ungi ya kwenda nyuma, sasa mimi nacheleke tena hapana baada ya dua.
Poa, poa, duga wengi yako ni yako ni kude nyumbani.
Ube story pa kusahau barabara.
Acha sukie javino halengana zaidani.
Sawa, sawa. Dokta. Ndio biashara. Biashara yetu nkumira.
Yo biashara.
Biashara yetu.
Biashara iga kwanza?
Msamanya gafi ngoma mzuka ide.
Oh, kenyinga sasa.
Kilipa kama.
Sawa, acha uende vade pesa zebie ATM card. Acha hakwenda vade kwa Mtembei, vade kwanza hakwenda vade kwa Kamba. Ha withdraw alafu nakupe ediva unakwenda unashikisha.
Sawa. Ndio maana niko kwambia jamaa yude, ja kwamba ni daktari. Ni daktari. Jamaa yude nimfuatilia kiwango cha kwamba ilikuwa ni mkabasa kila na mkono cha vino.
Kwenda dhana nikaya kuwa. Njoo pano karibu. Kadri siku zikokiani, naona nijua na wazidi.
Jakwa.
Ni sawa, ila pano ni karibu na kwako, wantu wa kikiani. So nipendelea wende geri kidogo, upate muda mzuri wa kubulami nawe, kama unaridhi.
Sawa, kwa kujombola.
Lakini sasa sikupata kumjuia jamaa yude. Jamaa yude alikuwa awezi wawili. Na kureza mihwe sababu na wanalume wa haho. Kumanya wange ni mura. Sasa msaka kwamba kude ntera basi kude bebesa. Ntera na malengo ilikuwa namfuatilia jamaa yude. Hata hawa pano kujo kununa pano. Pano na mipango yangu ambayo naitetenga ni jamaa yude kwamba ripata habari za vino. Maana hizi.
Sasa jana ami bosi nimwambia kwamba hamtawa, hamwingiza nguvuni na hamwambia hamkiaye. Kwa hiyo dino nimwambie bosi, yabidi ni aso kujitekeleza. Sahafa kumfelisha kabisa. Kwa hiyo awe before kiamba kwamba kufuatilia kumanya. Hakikisha sana kama kupata taarifa idonji, unipigie simu. Maana jana kupatikana, sisi kwamba simu yako kuidosa, ikaiwa.
Sasa jana simu ilikuwa siku ilikuwa na charging, lakini sikuizimia. Lakini yo dino nina haino hano. So kuiona. Yamo. Na nikwambia kwamba namtetegea, nikona nimuona tu, nakupigia simu hano.
Ni sawa.
Sawa.
Maana usefelisha kabisa. Hakikisha kumvizia, kumrezareza, kumuona, alafu kwavia taarifa yako.
Sawa. Shida jonsi.
Sawa.
Hapana.
Sawa, yo mtetege nguzi.
Vano nije nikueleze kwa nini nakufuatiliani na nikueleze ni sababu gani na ni yapi yakonikumbani. Ila kama sijakosea, jana kunambia ku kisaga kya mawasiliano, kumaanisha ni simu. Sasa niona ni bora ama vingejura zaidi kama ningekuheya kisaga kya mawasiliano ili ami nawe iwe hawasilianani mara kwa mara.
Kwa nkaga wamwe kuniheya kisaga kya mawasiliano?